Yetu ya kipekee. Ndio kama unavyoona jana Simba imefana, ubaya ubwela, habari ya mjini.
Hebu ngoja kwanza nimkatize hapo. Kwanza swala la kipekee ambao alikuja nalo ni kutambulisha familia. Kwa sababu hilo ndo la kipekee la kusema nimekuja na dadangu kutoka Kenya. Hiyo ndo swala la kipekee. Endelea naye.
Anavyosema huyu anakosea sana, alafu ananikosea mimi. Jana ukipita kwenye hii barabara kuanzia kwenye mataa mpaka kwenye kona kule panavutia, kulikuwa kuna mvuto wa kipekee. Lakini leo mimi nimefika hapa tokea saa 2 asubuhi, nimeangalia, nimeona hamna maajabu yoyote. Lakini kwa sababu mimi ni mtu wa mchezo, nikasema ngoja na mimi nije niangalie tamasha, nini watakachokuja nacho kipya, ili hata linapokuja tamasha la kwetu, kama tumefanya vizuri zaidi, nasema hapa tumefanya vizuri, lakini kwa tulichokifanya jana hawa hawajatukuta hata pointi hata moja, hawajatukuta.
Sawa sawa. Walichokionyesha kiwanjani umekionaje?
Ya kwenye uwanjani wachezaji wameonyesha kiwango kizuri, lakini siwezi kusema ni kizuri sana kwa sababu wamepewa dakika chache chache. Kwa hiyo it means tunawapa labda sio kwa wao, hata kwa upande wetu wana Simba Sports Club, maana yake wakicheza angalau mechi 5 au 7 ndo tunaweza tukawajaji wachezaji. Tukisema tuwajaji kwa sasa hivi tutakuwa sisi ni waongo.
Tunamalizaje mzee wa masuka?
Unajaji kwa Yanga au kwa Simba?
Kote kote. Zote umeziona?
Yani mimi kwangu mimi hakuna kitu cha kujaji kwa sababu tayari timu imeanza kuiona toka South. Ushaelewa? Wao ndo bismillah wanaiona timu yao jana. Ushaelewa? Kwa wao ndio nakuwa wajaji kwamba timu yetu baada ya mechi sijui timu mechi 7 sijui 8 ndo tutaijua kwamba hii timu iko vipi. Lakini kwa Young Africans Sports Club, timu ya wananchi, timu ya viongozi wakubwa, imeenda.
Yaani mmeshamaliza.
Imeenda.
Yaani tayari
Yaani hii hapa tarehe 8, yani tarehe 8 tunaenda kuwazika kwenye sanda yao.
Tayari.
vibaya mno,
Yaani watu tusipepese macho. Yaani sanda inahusika.
maiti itapiga chafya.
Dabi ni dabi. Dabi ni dabi.
Dabi sio kwa Yanga Afrika. Yaani siku zote Yanga ikiwa bora inamfunga Simba, ila Yanga ikiwa dhaifu Simba haimfungi Yanga.
Sasa
Kwa hiyo mnaenda kumfunga tena.
Ngoja tumalizie.
kabisa
Wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi, wamemfunga Yanga mara hii mara moja.
moja.
Ila angalia mimi niko bora, nimempiga nje ndani mechi 2 goli 7.
Maduka tumeondoa.
Wewe uogopi?
Baba, maduka tumeondoa. Maduka tumeondoa. Simba imefanya maamuzi magumu na ndio maana tunaona ndani ya msimu wa 2024-25 tumeacha wachezaji wengi sana na tumeingiza wachezaji wengi. Na sasa hivi tumeona safari hii tumeingiza wachezaji ambao ni vijana ambao damu inachemka. Hatujaleta watu wa kuja kula pension Simba, tumeleta vijana wa kazi. Wale wote wanaokula pension wameenda upande wa pili kuchukua pension zao, sio mwaka mmoja, sio miaka miwili, wakimaliza wanarudi makwao.
Naomba nimkumbushe, ujue sometime hawa kwa sababu ni timu ya Mo wanakuaga na usaulifu. Kwenye hizo anasema kwamba ameondoa makando kando kwanza kwenye goli zile 5. Kapombe hakuwepo kwenye goli 5, Zimbwe hakuwepo kwenye goli 5, Ngoma hakuwepo. Sasa makando kando gani walioyaondoa zaidi ya
Tumeondoa maduka.
Kama yalikuwepo bado yapo yameondoka.
Tumeondoa maduka.
maumivu yako pale pale.
Tumeondoa maduka.
Ujue sometimes unapokuwa unasema tumeondoa, alafu nasema kwamba tumeingiza vijana.
Sisi tumeondoa maduka.
Kapombe ana miaka mingapi?
Maduka. Hayapo maduka tumeondoa.
Usajili mpya. Yaani bado wanajitafuta, ni miaka 6 ndo watakuja kuonja ubingwa wa Tanzania.
Kifupi
Ala, ma
Kwa hiyo wajipange sasa.
kifupi kifupi.
Tanzania hii Yanga ndo timu pekee ambayo ina NBC imechukua, hakuna timu nyingine yoyote.
kwa vijana tuliwachukua.